Unajua, usipojua gharama ambayo Mungu ameitumia ili atutenganishe na dhambi, unaweza kufikiri dhambi ni kitu kidogo, lakini dhambi ni mbaya, usifanye mchezo. Kwa hiyo gharama ambayo Mungu alitumia, ambayo ametumia kutuondoa, au gharama ambayo Mungu ametumia kusababisha uwepo mlango wa kutokea, ile gharama, ukianza kuangalia tu ile gharama ndio utagundua kwamba dhambi sio mchezo, dhambi ni mbaya. Maana gharama aliyotumia Mungu ni kubwa ya kumtoa mtoto wake wa pekee kuja duniani kupambana ili kutengeneza mazingira. Mpaka siku ya leo Yesu anafika mahala anatengeneza ibada ambayo sijui kama mmewahi kuiona mahala. Haikuwa ibada tu ya kawaida, ilikuwa ni ibada ambayo ndani yake ina utisho. Hata wale wanafunzi walikuwa hawajawahi kuona ibada kama hiyo. Na maandiko yanasemaje? Kwa sababu alitupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufikiri Mfalme Yesu Kristo anaita mkutano mkubwa wa wanafunzi wake, alafu ghafla hawajui nini kinachoendelea, alafu ghafla anakwenda mahala anachukua beseni, unachukua ghafla anabadilisha nguo, anachukua ghafla ile stora yake, anaanza kunawisha watu miguu. Haijalishi umetembea kwa miguu, haijalishi umevaa viatu, haijalishi hujavaa viatu, haijalishi, kila mmoja hajawahi kuzoea wala hajawahi kufanyiwa hiyo huduma. Kila mtu anauliza. Petro hakuweza kustahimili, akasema kwa staili hiyo mimi hapana. Yesu akamwambia, kama hauko tayari kunawishwa na mimi, hauko shirika na mimi. Wewe unafikiri ibada hiyo walitoa? Haikuwa ibada ndogo. Na sio tu kuishia, wanatoka hapa anasema tunakwenda kwenye chakula cha jioni. Walizuia kwenda kwenye pati mbalimbali, lakini hiki ni tofauti kabisa. Anasema hiki chakula ninachotoa ni kwa ajili ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe hii picha kidogo ili uone dhambi ambavyo ni mbaya. Anadai chakula, anasema ni kwa ajili ya agano jipya. Natoa mwili wangu na damu yangu kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unajua wanafunzi walipita kwenye kipindi kigumu sana. Walikuwa hawajawahi kuona hiyo ibada. Hawajawahi kuona viongozi wao wa dini wakifanya hizo ibada. Hawajawahi kuona maaskofu wao wakifanya hizo ibada. Hawajawahi kuona wanakosali wakifanya hizo ibada. Wanashangaa wanafanyiwa ibada. Anawaambia natoa huu mwili wangu kwa ajili yenu, natoa damu yangu mnywe kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nafanyeni hivi kila siku mnaponikumbuka. Hiyo ndio ibada yenu. Kwa sababu gani? Tunataka kutengeneza mahusiano na Mungu. Kuna kitu ambacho kilitutenganisha ambacho kinaitwa dhambi. Sasa ili kurudisha mahusiano na Mungu, lazima ibada hii ifanyike, ambayo inakwenda kuondoa kile kizingiti ambacho kilitutenganisha kati ya baba yangu na ninyi. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwa daraja la kuunganisha mahusiano kati ya baba na mimi, na kitu ambacho kinaunganisha lazima nitolewe sadaka ya kumwagika damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma pale chini unaweza kuelewa kitu ambacho Yesu alikuwa nacho. Sijajua kama wanafunzi walikuwa wanaelewa. Yesu alikuwa anaelewa katika mazingira magumu sana. Maana maandiko yanasema baada ya kunawisha wale wanafunzi wake miguu, baada ya kula kile chakula, ghafla maandiko yanasema alianza kufadhaika moyoni mwake. Na sijajua kama unajua kile chakula Yesu, sijui kama unajua alikula. Hawezi kula mwili wake mwenyewe, hawezi kunywa damu yake mwenyewe. Akasema mimi natoa kwa ajili yenu, maana yake yeye hakula. Maandiko yanasema baada ya hapo alianza kufadhaika moyoni mwake. Ghafla mafadhaiko yanakuja makubwa sana. Mafadhaiko ya nini? Anapoona mbele yake huko msalaba, na ule msalaba anatoa gharama yake ni kwa ajili ya dhambi, ule msalaba. Mafadhaiko yanakuja ndani yake, na maandiko yanasema ghafla kule ndani yake anaona anayemsaliti amekaribia, na alikuwa kwenye ile chakula anakula pamoja na yeye, yuko pamoja. Swala sio kumsaliti, swala ni kuona jinsi ambavyo anakwenda kuingia gharama kubwa ili ulimwengu wote kama ulivyo upatanishwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme hii kidogo, ili unapoingia kwenye ibada, ile ibada ambayo viongozi wanatuongoza kwenye ile meza ya Bwana, usifanye kama ulivyozoea. Yaani uone unaingia kwenye agano lingine ambalo linakwenda kutengeneza sura mpya katika maisha yako. Sijajua kama unajua kama unaweza ukashiriki hii meza ya Bwana, kama ulikuwa unaumwa ukawa uko salama, ulikuwa una amani ukapata amani, ulikuwa una furaha ukapata furaha, ulikuwa una cha kufanya kikapatikana, ulikuwa una ajira ukapata. Maana hii sio ibada ndogo, ndio ibada inayokamata kiini cha ibada zote za kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka tu uone hicho kitu kwamba unapokwenda kwenye ibada usiende tu kwa sababu wametangaza, ila uende kwa sababu ni ya kwako binafsi, sio ibada ya mtu, yako binafsi. Kwa hiyo unachukua ibada ya kwako binafsi ambayo ndani yake ina mabadiliko makubwa ya kiroho na mabadiliko makubwa ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo naomba kwenye ibada ya kidogo tu, kwa dakika ambazo Mungu amenipa, nisome kidogo tu habari ya madhara ya dhambi ukiwa duniani na madhara ya dhambi ukiwa mbinguni. Maana dhambi haina madhara upande mmoja, ina madhara katika ulimwengu wa roho ambako ni mbinguni, lakini pia ina madhara katika ulimwengu ambao tunaishi. Katika ulimwengu kule upande wa pili rohoni, madhara yake ni ya milele. Katika tunakoishi madhara yake ni ya muda. Na ndio maana kwenye Waebrania anasema namna hii, dhambi ni tamu kwa kitambo, maana yake ina muda, lakini ukienda kwenye ulimwengu wa rohoni ni ya milele, na ndio maana adhabu yake ni ya milele. Lakini kiini chake kiko huko, huku ndio uliko msingi wa dhambi. Na ndio maana Yesu alikuja kwenye msingi ili kuharibu. Waraka wa Yohana anasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aziharibu kazi ya Ibilisi. Maana yake alifunuliwa aharibu huku. Kwa hiyo huku ndio inatakiwa ziharibiwe. Na ndio maana Yesu alikuja upande huu, watu wanaokoka upande huu, watu wanapona upande huu, sakramenti iko upande huu, damu ya Yesu iko upande huu, ndiko ndio kwenye shida. Kwa hiyo ukitaka upate faida ya milele, tengeneza huko. Ukitaka upate laana ya milele, haribu huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme madhara ya dhambi upande huku tuliko, ili ufanye maamuzi huku. Ukifanya maamuzi huku kule mbele hakuna shida, maanake msingi wa kule ni huku. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yoshua ile sura ya 7, ukifika nyumbani kama unatamani kusoma, kasome mistari mingi kidogo, lakini kuna kisa ambacho nataka nikiseme uone madhara ya dhambi ikiwa huko. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 7 mstari wa kwanza kasome mpaka mstari wa 25. Ukiweza na nguvu, ukiwa na stamina mpaka 30, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoandika, andika na Mithali ile sura ya 28 na mstari wa 13. Wale wanaoandika, nimesema andika na Mithali 28 mstari wa 13. Tena wale wanaoandika, andika Isaya 29 mstari wa 15. Hayo yote nitayaunganisha wakati natoa maelekezo kwenye muda ambao wamenipa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaandika naomba tuende pamoja. Ukisoma ile Yoshua ile sura ya 7, kitu ambacho kiko pale ni mwendelezo wa safari ya wana wa Israeli baada ya Musa kufa. Baada ya Musa kufa, aliyekabidhiwa jukumu ni Yoshua. Na haikuwa kazi ndogo kukabidhiwa jukumu lile. Unaona kabisa Yoshua alikuwa anakataa kwa sababu alifahamu namna ya watu ambao anakabidhiwa walivyomsumbua Musa. Mpaka pale Mungu alipoingilia kati kumwambia Yoshua, usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, mimi nitakusaidia kuongoza hili kundi. Kwa hiyo Yoshua ghafla akaingia kwenye ile nafasi ya kuongoza taifa la Israeli baada ya Musa kufariki. Kwa hiyo Yoshua alipoanza safari yake, mambo aliyoanza kukutana nayo alipoanza kuondoka na ule msafara, jambo la kwanza ambalo alikutana nalo ghafla ni kuwavusha wana wa Israeli mto Yordani. Baada ya kuwavusha wana wa Israeli mto Yordani, kitu ambacho alikiona kwa haraka, ambacho alikuwa anakiona mbele yake ni Yeriko. Yaani baada ya kuvuka Yordani anaona Yeriko iko mbele yake, na kwenye ramani ya Mungu aliyopewa lazima apite katikati ya Yeriko, wala sio kuizunguka, apite katikati. Na Yeriko ulikuwa ni mji mkubwa, mji uliokuwa na maendeleo, uchumi wake ulikuwa vizuri, watu wake walikuwa wameenda shule, mambo yako vizuri kabisa. Walijenga boma kuzunguka mji mzima, na dhambi zilikuwa nyingi kwenye ule mji, lakini lazima apite katikati. Na kimbia haraka huko ili niende kwenye pointi na nataka tuseme leo. Yoshua akamuuliza Mungu, tunapitaje? Mungu akasema, hiyo kazi ya ukuta sio kazi yenu. Nyinyi kazi yenu andieni kwaya, mwanze kuimba. Mtaimba siku ya kwanza, mtaimba siku ya pili, mtaimba siku ya tatu, mtaimba siku ya nne, ile siku ya saba mtaimba mnaozunguka ukuta mara saba, alafu mwenye mimi shughuli yangu nitakuja mwenyewe. Kwa hiyo waliofanya maelekezo ya Mungu ile siku ya saba, Mungu aliteremka kwenye lile eneo, alituma malaika wa saba. Ule ukuta wa Yeriko haukuangushwa, ukuta wa Yeriko ulikandamizwa. Kwa hiyo ulititia, kama Mungu aliachia tetemeko pamoja na malaika wakakandamiza, ukatitia. Ulipotitia, maandiko yanasema wana wa Israeli waliingia mjini. Sasa hapo anze kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Waliingia mjini. Mungu aliwaambia msiache kitu, msiache kitu huko mjini, kila kitu muharibu. Unajua waliingia kule mjini, waliharibu kila kitu, waliharibu masoko, waliharibu maduka, waliharibu watu, mifumo ya umeme, mifumo ya barabara, kila kitu kiliharibiwa, kila kitu. Na baada ya kuharibu, Yoshua alisimama mahala akatoa neno la unabii akasema, na alaaniwe mtu atakayesimamisha tena ukuta wa Yeriko, na alaaniwe. Na mpaka leo ukuta wa Yeriko hakuna mtu anaweza kujenga. Ukijenga lazima ubomoke kwa neno la Yoshua. Hakuna aliyesimama. Sasa nini kilitokea ile sura ya saba? Sura ya saba, baada ya kuipiga Yeriko imesambaratika kila kitu. Walioimaliza Yeriko, eneo linalofuata ulikuwa unaitwa ni mji wa Ai. Mji wa Ai ulikuwa unafuata baada ya Yeriko. Kwa kuwa wamepiga Yeriko, lazima na Ai yapigwe kama alivyopigwa Yeriko. Sasa maandiko yanasema wakati Yoshua ameenda na watu wake kwenye ule mji wa Ai, akawaambia kabla ya kwenda Ai tupeleke wapelelezi wakaulize Ai ikoje, inafanana na Yeriko au haifanani? Maandiko yanasema wale wapelelezi walipoenda Ai wakarudisha majibu kwa Yoshua, wakamwambia mji wa Ai ni mji mdogo sana, hautatusumbua kama Yeriko, wala usitume watu wengi, tuma jeshi kidogo, ndani ya muda mfupi tutakwenda kuipiga Ai na Ai haitaonekana tena. Kwa hiyo wewe pumzika, tulala usingizi, chagua watu wachache wakaipiga Ai. Sasa usikize kitu kilichotokea. Walipoipandia Ai kupiga, wakati Yoshua ameshapunguza jeshi lake na yeye amekaa nyumbani anapumzika, maana ameshaambiwa ni mji mdogo, hakuwa na haja ya kupaniki. Maandiko yanasema askari waliokwenda kupiga mji wa Ai hali zao zilikuwa mbaya. Ai alipiga jeshi la Israeli, lilipigwa, watu walikufa, mioyo yao ikayeyuka, hali ikawa mbaya. Yoshua hakuamini. Yoshua anapewa taarifa, anaambiwa jeshi lako limekufa, hali zao ni mbaya, mioyo yao imetingika. Na maandiko yanasema wale watu wa Ai sio tu kwamba waliwapiga, walianza kuwafukuza, kuwarudisha kule. Yoshua hakuelewa, Yoshua hakuelewa, Yoshua hakuelewa, Yoshua hakuelewa. Yoshua akaenda kwa Mungu akamuuliza Mungu, tumekosea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize vizuri hapo kidogo. Yoshua akaita wazee na watu mbalimbali wakaenda kwenye maombi. Maandiko Akararua nguo zake, akavaa majivu, akapanda majivu, akasema Mungu tuambie tumekosea wapi? Ai ni mji mdogo, nina jeshi kubwa, hawa ni watu wa kiroho, wewe ni Mungu upo, liko sanduku la agano, tumekosea wapi? Haiwezekani Ai watupige, ni aibu Mungu. Watu watashangaa kwamba taifa lako limepigwa, watu watashangaa, watu ambao ninawaongoza Yoshua wamepigwa. Hii ni aibu. Hebu tuambie tumekosea wapi? Unajua Mungu alimwambia hivi? Akasema Yoshua, mmeshanikosea. Mimi siwezi kuwasaidia. Siwezi kuwa Mungu wenu. Siwezi kupigana upande wenu kwa sababu yuko mtu miongoni mwenu anaitwa Akani. Wakati mmeenda Yeriko hakufanya ulichomwelekeza. Alienda kwenye yale maduka akaona majoho. Yale majoho akachukua. Alipochukua ameenda kuweka mahala, ameficha. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa Mungu wenu, maana Mungu ni mwenye wivu. Siwezi kuwa upande wenu msipokiondoa kitu kilicho katikati yenu. Yoshua aliporudi, sikia alichokifanya. Maana Mungu hakusema ni Akani amefanya. Alisema dhambi iko katikati yenu, kuna mtu ameharibu. Na kwa sababu dhambi imeingia katikati yenu, unaona madhara. Kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja watu wamekuwa wajane. Kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja watoto wamekuwa yatima. Kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja nchi imeingia hasara. Kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja hali imekuwa ngumu. Kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja Mungu amewacha. Dhambi ya mtu. Tukaone dhambi madhara yake ukiwa huku duniani. Usije ukafanya dhambi ukafikiri uko salama. Unaweza ukafanya dhambi kanisa likasimama, ukafanya dhambi kwaya ikasambaratika, ukafanya dhambi mambo yakagoma. Hata kama umejificha, dhambi ikiingia mara Mungu anaondoka. Maana yake dhambi ni mlango wa shetani. Ukishafanya dhambi ibilisi ameingia. Unaweza ukafanya dhambi kwenye familia, familia ikashangaa haisogei, watoto hawafaulu shule, magonjwa hayatoki ndani, mambo hayaendi, biashara inaharibika, mnatazamana usoni, kumetokea nini? Kumbe kuna mtu mmoja ameenda kufanya dhambi kule Njiro, yeye alifikiri siri, kumbe ameshaharibu mtandao wote wa maisha. Unaweza ukafanya dhambi ukashangaa mpaka wajukuu wanashindwa kusogea. Unaweza ukafanya dhambi ukashangaa mambo yanaharibika. Unafanya dhambi unashangaa ile dhambi inaweza ikaathiri mpaka familia, mpaka ng'ombe, mpaka kuku, mpaka mifugo inaathirika kwa dhambi ya mtu mmoja ambaye yeye amefanya dhambi na amejificha mara, anaona hakuna anayemuona. Naomba ukae makini, hakuna kitu kibaya unafanya ambacho kinakuingiza hasara duniani kama dhambi. Umewahi kufikiri huyu mtu anaitwa Akani alikuwa ni kiongozi wa msafara? Okay. Mbona nifanye namna hii? Yoshua akarudi. Ikabidi Yoshua atangaze msako. Kasoma ile sura sema msako, ukaenda msako nyumba kwa nyumba, familia kwa familia, ukoo kwa ukoo, anatafutwa mtu aliyeingiza taifa hasara. Maandiko yanasema ghafla kwenye ule msako, ghafla taa nyekundu ikawaka kwenye familia, kwenye ukoo wa Akani. Yoshua akasimama, akasema Akani njoo hapa. Akani akaenda, akasema kwa nini Roho Mtakatifu hapa hataki nivuke? Kuna shida gani? Hebu niambie nini kimetokea kwenye ukoo wako, kwenye familia na kwako mwenyewe, nini kimetokea? Hebu tuambie kitu gani kimetokea. Akani, sema nini kimetokea? Sikia Akani alivyosema. Akani akasema ni kweli. Ghafla Yoshua akashtuka, maana Akani alikuwa ni mtu anayeheshimika, anaeleweka. Yoshua akashtuka akasema Akani, ni kweli? Akasema ndio. Umefanya nini? Akasema kule Yeriko. Yeriko ipi? Ile Yeriko ipi? Ile ipi? Tulioipiga ile, tulioipiga ile vibaya, ulifanya nini kule Yeriko? Wewe fikiria dhambi imefanyikia Yeriko, madhara yanatokea nchi nyingine. Umefikiri? Yaani dhambi unafanyia Yeriko. Yaani kwa mfano dhambi ufanyie Morogoro, madhara yatokee Tanga. Umefikiri? Maana wamefanya dhambi Yeriko, na Yeriko imeshapigwa, na Yoshua akatangaza unabii kwamba asionekane mtu wa kujenga Yeriko. Wameondoka sawa sawa, wanaimba na pambio, tumemuona Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu yupo. Kumbe katikati yao kuna mtu ameondoka na dhambi ya Yeriko, amekuja nayo. Umewahi kufikiri hiyo shida? Yoshua akasema Akani umefanyaje? Akani, hebu tuambie. Akasema Yeriko, sawa, Yeriko haipo tena, tumeshaisambaratisha.
Imetokea nini? Akasema unajua, nilipoingia mjini nikaona majoho. Majoho gani? Majoho. Wewe ni kuhani? Hapana. Wewe ni mwinjilisti? Hapana. Wewe ni mhubiri? Hapana. Wewe ni askofu? Hapana. Majoho ya nini? Ona hasara ya dhambi. Hakuna dhambi yenye faida. Unafanya dhambi kwa hasara. Hasa amechukua majoho, Yesu kiongozi wa ibada. Amechukua majoho, Yesu askofu. Amechukua majoho. Umepeleka wapi? Umevaa? Hapana. Hujavaa? Umepeleka wapi? Yako nyumbani. Kufikia. Yako wapi? Nyumbani. Yoshua akatuma maafande wake mpaka nyumbani. Mke wake hajui masikini, watoto hawajui, baba yao wameingiza hasara. Walipoenda kufanya ukaguzi kule ndani, wakakuta yale majoho ameyachukua, ameyachanganya na vifaa vya Bwana, ameyaficha, ameyafukia kwenye mchanga. Alifikiri mchanga utamzuia Mungu asione. Unaweza ukafikia dhambi ukafikiri Mungu haoni. Ndio maana Yesu amekuja, dhambi haifukiwi. Ndio maana damu ya Yesu imekuja kuondoa dhambi. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana damu ya Yesu imekuja, dhambi haifunikwi, dhambi haifukiwi, dhambi haifichwi. Yesu akija, damu ya Yesu kazi yake ni kuondoa, ni kutakasa, ni kusafisha, ili isionekane kama umewahi kufanya dhambi. Ndio kazi ya damu ya Yesu. Unajua, wakaenda wakakuta yale majoho ameyakusanya vizuri, ameyachanganya na vyombo vya Bwana, ameyaficha kwenye mchanga nyumbani kwake. Sikia maandiko yanayosema, Biblia ikasema namna hiyo, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Yoshua. Yoshua akatangaza msimamo kibiblia, akasema, Akani njoo hapa, na mke wako njoo hapa, na watoto njoo hapa, na shangazi njoo hapa, na ndugu njoo hapa, na kila mtu wakakaa katikati. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakaenda wakakusanya mawe, walipigwa mawe, hakuna aliyesalia, hakuna aliyebaki. Walipigwa mawe familia na ukoo na jamaa nzima, na watu wote wakasema amen. Mpaka leo maandiko yanasema pale panaitwa bonde la Akani. Hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi. Nataka uone madhara ya dhambi yakiingia mahali. Mungu amesema siwezi kwenda na ninyi msipokiondoa hicho kitu. Ukiona mambo hayaendi, usimtafute shetani, tafuta dhambi iko wapi. Ukiona mambo yanagoma, mambo yasogei, kanisa limekwama, kwaya zinasambaratika, ndoa inabomoka, ujue mtu amefanya ameasi huko ndani. Maana dhambi ni uasi. Kama mtu ana mke wake alafu ana mume wake, akienda kwenye ndoa nje ya nje, maana yake ameasi agano la ndoa, ameruhusu dhambi ingie. Na dhambi ikiingia, atapata mshahara, hatajua umeenda wapi. Watoto shule wanaanza kufeli, baba mkwe anaanza kufa, baba anafariki, hawajui nini kimesababisha. Dhambi ikiingia, hakuna anayekuwa salama. Kama tu Akani, hakuna aliyekuwa salama. Sembuse wewe. Tena nikupe picha kidogo uone kwa nini damu ya Yesu ilikuja. Damu ya Yesu ikisema kwenye dhambi, dhambi inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekusomea kwenye ile Mithali, anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Maanake mafanikio yana connection na dhambi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Haisemi hatafanya kazi. Utafanya kazi, hutafanikiwa. Utafanya biashara, hutafanikiwa. Utalima mashamba, hutafanikiwa. Utafuga mifugo, hutafanikiwa. Utasoma shule, hutafanikiwa. Kwa nini? Afichaye dhambi zake ndio matokeo. Uone hiki kitu, kwa nini Yesu alikuja na kwa nini Yesu aliingia gharama ili dhambi iondoke katikati yetu. Mafanikio yanategemea uwepo wa Mungu. Kutokufanikiwa kunategemea uwepo wa shetani. Shetani haingii mahali popote kwa taarifa yako. Hakuna mahali shetani anaingia kama dhambi haipo. Dhambi ikiwepo anaingia, maana ndio tiketi ya dhambi. Ikiondoka anaondoka, maana shetani hakai eneo ambalo hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema, huu ni mwili wangu na damu yangu, natoa kwa ajili yenu kuwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ajili yenu. Unasikia anasema, huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu, natolewa kwa ajili yenu. Hii damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, sio kwa ajili ya kufunika dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani Unapokwenda kwenye ibada hii, angalia ndani yako, na ikiwezekana kuwa na hasira kubwa, uichukie dhambi kuliko maelezo. Yaani kama una nguvu ya kuchukia dhambi, yaani kama unaweza ukaomba na kufunga ukasema, Mungu naomba unipe hasira ya kuchukia, mwambie Mungu akupe hasira ya kuchukia dhambi. Yaani uichukie kwa viwango kabisa, maana madhara yake ni makubwa makubwa huku duniani. Unaweza ukawa unaishi maisha uliyoishi ni kwa sababu ya dhambi. Unapambana usiku kwa sababu ya dhambi, usingizi hauji kwa sababu ya dhambi, unafanya hiki hakisogei kwa sababu ya dhambi. Dhambi ikishaingia mahali, uchumi unaharibika, amani inaondoka, furaha inaondoka, matumaini yanaondoka, hofu inakuja, huoni faida ya kuishi, unaona hili ni nyonge. Yaani unakaa duniani kwa dhambi ikiingia mahala, ikiingia kwenye biashara inakufa, ikiingia kwa watoto wanakufa, ikiingia kwenye ndoa inakufa. Na dhambi ilivyo mbaya zaidi, ikishaingia mahala dhambi, pacha wa dhambi ni mauti. Kwa dhambi akiingia mahala, mauti haiko mbali. Maana anamwambia alo, kuna dili. Kwa sababu ikiingia mauti haiko mbali. Na mauti ikiingia mahala ni msiba mkubwa. Unajua unaweza ukakemea tu roho ya mauti kwenye kitu kimoja. Unajua na mauti ni mbaya sana. Ikiingia roho ya mauti inaingia kwenye TV, inaingia kwenye mboga, inaingia kwenye nyama, inaingia kwenye nguo, kila kitu mauti. Unashangaa TV, unawasha kidogo taa imelipuka. Nini? Roho ya mauti. Unashangaa umeenda sokoni umenunua nyama kilo 2, umechemsha na umekaanga, umekuja kwenye semina, unarudi nyumbani imechacha. Nini? Roho ya mauti. Unashangaa umenunua nguo imekaa vizuri, unavaa siku moja, siku ya pili imechanika. Nini? Roho ya mauti. Unanunua kiatu kizuri kabisa, unavaa siku mbili tatu, soli imebaki chini huko peke yake. Nini? Roho ya mauti. Unaenda kwenye saluni, unaingia, unakaa kwenye ile mashine siku mbili, unashangaa karakata, roho ya mauti. Yaani ikiingia roho ya mauti, maana hakuna kitu kitakuwa salama. Maana mtu mwingine akikemea roho ya mauti anakemea tu, nakemea roho ya mauti kwangu, kwangu, unakosea. Unaweza kushangaa tu asubuhi unawasha gari ina knock engine. Unakagua injini, unakagua, waliweka chumvi wa kuweka, unakagua injini maji hapo, nini kimetokea? Roho ya mauti. Na ikishaingia roho ya mauti lazima uwe maskini kuliko maelezo. Yaani itakusarabatisha. Unashangaa mara umeweka vyeti, umefanya lamination, amekula mdudu ataeleweka, amekula vyeti. Amekulaje? Roho ya mauti. Nasema nilifanya lamination bwana, niliweka hata hapa imekuwaje? Roho ya mauti. Roho ya mauti huwezi ukaiwekea kwenye store. Roho ya mauti inakemewa kwa jina la Yesu. Full stop.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Kristo. Si umeona mtumishi wa Mungu ametufundisha kitu mahali hapa? Sikiliza, dhambi ni mtu kamili, na kwa kuwa ni mtu kamili huwa anabeba mimba, anachukuaga mimba, na akichukua mimba anazaaga mtoto anaitwa mauti. Si upate pointi hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Haleluya. Hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Mengi mengi sana, mpigie kwa damu ya Yesu Kristo Bwana. Kataa dhambi ili mauti isitokee. Kataa dhambi ili mauti isitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa naongea mahali fulani, nasema ilipotangazwa Tanzania kwamba siku 30 shule zinafungwa na vyuo vinafungwa, kanisa tulitakiwa tutafsiri tuseme kwamba siku 30 za maombi, za dua na sala kwa ajili ya kukataa dhambi, na tukikataa dhambi mauti inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaichukua katika ulimwengu wa nyama. Haleluya. Na swala la kunawa mikono ni kibibilia. Utaenda kusoma Yakobo 4 mstari wa 7 mpaka wa 10. Utaona, jitakaseni mikono enyi wenye dhambi. Jitakaseni. Na ndio maana kila mahali sanitizer, kuosha mikono na nini. Achana na mambo ya mwilini ni sawa, lakini tubu dhambi. Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya hilo neno. Inawezekana bado siku zimebaki chache, ingia kwenye toba, zimebaki chache. Haleluya. Naomba kanisa tusimame, tunaenda kumwimbia Mungu, alafu tunaenda kumtolea sadaka. Tutakuwa na sadaka mbili.